Wa serikali dhidi ya pombe haramu sasa wanasema kuwa mchakato huo umekuwa kama mtego wa panya unaowanasa waliomo na wasiokuwemo. Wanasema kuwa serikali ama kuwa baadhi yao wamefungiwa baa zao licha ya kuwa stakabadhi zao ni mwafaka pamoja na kutouza pombe haramu. Paul Kirobi ana mengi zaidi.
Tangu serikali ianze msako na kufunga vilabu kote nchini ili kukabili swala tata la unywaji wa pombe haramu, hatua hii inasemekana kusababisha hasara kubwa kwa wamiliki wa baa, wengi sasa wakisema kuwa mbinu ya serikali ya kumaliza pombe haramu inanasa wahalifu na wafanyabiashara halali ambao sasa wanahangaika hata kulisha na kusomesha wana wao.
Hii ndio inalisha watoto, ndio inalipa rent ya hii duka, ndio inalipa rent yangu kwenye naishi, ndio inalipia msichana wangu wa university rent na ikamlipia school fees, the only business.
Tumeajiri wamama pia na wako na watoto wanalishwa kwa biashara zetu. Kuna watu kama wa bodaboda wanabeba watu wenye tunauzia starehe.
Hatua ya kuamrisha machifu kufunga vilabu hivyo imeonekana kufanywa bila kuzingatia sheria iliyowekwa. Baa hili linalopatikana katika mtaa wa Kawangware lilivamiwa na watu waliodaiwa kuwa ni maafisa wa usalama na vitu vyote kusombwa. Mmiliki wa baa hili anasema kwamba ana vyeti halali, lakini mbona vitu vyake vikapokonywa?
Sijui reason ya kufujiwa ni nini, juu sikuwa nimepewa barua yoyote ati niko na hatia yoyote. Sababu Kajo walikuja, niliambiwa siko kwa barabara.
Baa nyingine linalopatikana katika mtaa wa Kawangware linasemekana kumilikiwa na afisa mmoja wa polisi, lakini kwa sasa inaendelea na shughuli kama kawaida, japokuwa Waziri Kindiki alisema kwamba maafisa wa usalama hawafai kuendesha biashara hii, manake hii itapunguza jitihada ya kukabili pombe haramu. Katibu mkuu wa muungano wa vilabu nchini Boniface Kashoka anasema kwamba serikali inawalenga japokuwa haijatoa njia mwafaka ya kukabili unywaji wa pombe haramu nchini.
The sub-county committee ambayo huwa inafanya inspection ya bars, polisi wako pale ndani, DCC ako hapo ndani, sub-county admin ako hapo ndani.
Hatuwezi kubali watoto wetu wauziwe sumu wakufe tukiwa kwa serikali. We cannot accept.
Zaidi ya wafanyakazi 3,000 wamepoteza nafasi za ajira baada ya vilabu zaidi ya 600 kufungwa katika maeneo bunge ya Kikuyu na Kabete. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.